Tunatoka Dar es Salaam saa 12, mnatulazimisha tufike Same saa 7. Hii ni nchi ya aina gani sasa namna hii? Haiwezekani mtunge sera za staili hii. Wewe kutoka Dar es Salaam saa 12, gari kubwa kama hiyo hapo, tunataka tufike Same saa 7. Tunataka kwenda kwa kasi, maendeleo ya kasi ndio haya.
Kimsingi baraza limesikia clip inatembea kwenye mitandao na tumeona ni vyema kuikemea vikali sauti ya mtu huyo anayechochea mwendokasi kwenye mabasi ya abiria. Hatua hii inatokana na hiyo klipu na tumeona kwamba tuna haja ya kila kulisemea hili jambo ambalo hayo mabasi ambayo yameegeshwa kwenye maeneo ya kule Same. Matamshi ya mtu huyo yanatusikitisha sana, kwani yana kila viashiria vya kuchochea mwendokasi kwa mabasi ya abiria. Wote tunafahamu kwamba mwendokasi ni hatari, unaua watu wengi kwa wakati mmoja. Serikali imefanya jitihada kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mwendokasi unaachwa kwenye mabasi ya abiria. Sasa mtu anapojitokeza kuleta kuchochea madereva ndio mwendokasi ni hatari. Tunaipongeza LATRA kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya kuhakikisha kwamba wanasimamia ipasavyo mwendokasi. Tunaona kwamba mabasi ya abiria yamewekwa vidhibiti mwendo ambavyo ni vifaa vya kufuatilia mwenendo wa mabasi. Tutoe wito kwa serikali kwamba kuchukua hatua kali kwa watu wa namna hii wanaochochea, wanaoleta vitendo vya kuchochea mwendo kasi, na tuombe abiria wakemee tabia hizi kwenye vyombo vya habari pale wanapoona kwamba mabasi yanaenda mwendo kasi isivyo. Watoe taarifa kwa jeshi la polisi, lakini pia watoe taarifa kwa LATRA ili tuweze kuwa salama. LATRA wametoa takwimu za mwendo kasi wa wale mabasi ambao ni hatari sana. Ukiangalia mwendo ambao umerekodiwa kuna zaidi ya kilomita 100 na hii ni hatari sana. Kwa hiyo kama taifa hatuwezi kuruhusu watu kuendelea kuchochea mwendo kasi. Lazima watu wafuate sheria, wafuate taratibu zilizopo. Na lengo halisi la serikali ni kumlinda abiria ambaye anakuwa kwenye vyombo vya usafiri.